Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti wa Burundi, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh wa mkoa huu wa Kigoma, waheshimiwa mashehe wote, mwenyeji wetu katika hadhara hii Sheikh wa mkoa wa Mwanza, nianze kwa kukusalimuni salamu ya peponi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walionitangulia kuzungumza wamezungumza kwa ufupi na maneno yao ni fasaha sana, na wallahi sioni kama kuna haja ya mimi kuzungumza katika hadhara hii iliyojaa mashehe wengi. Msemaji mmoja anasema, alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idha qila hadha saifu khairu min al-asa, waonaje wewe kuwa utakuwa umeupunguzia upanga hadhi yake, heshima yake, ukiufananisha upanga na fimbo. Maneno nitakayosema hapa ni kama fimbo na yale yaliyotanguliwa kusemwa ni kama upanga. Ili tuendelee kuyatafakari, tuchukue maneno ya kwanza na maneno ya pili ya wazungumzaji wetu waliozungumza, na kwa kuwa na wengine watakuja kuzungumza, basi tutakuwa tumetosheka. Lakini kwa kuwa nimepewa fursa hii, naomba niitumie tu kwa kusoma hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu mu'lafun wala khaira fi man lam ya'lif wala yu'laf. Muumini mzuri ni yule ambaye anayezoeleka na watu, watu wanamzoea, anatangamana na watu, anakaribiana na watu. Wala khaira fi man lam ya'lif wala yu'laf, wala hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye ataacha kutangamana na watu wala watu kutangamana naye. Uislamu ulioletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dini ya kijamii. Ukiangalia katika ibada tunazofanya utagundua Uislamu ni dini ya kijamii. Ukiangalia kwenye matendo tunayoyafanya, yani katika muamalat, utagundua kwamba Uislamu ni dini ya kijamii. Lakini inawezekana Muislamu mu'min asilizingatie hilo, na tumeona baadhi ya wengine wakiwakemea watu kwamba au wakijinasibu kwamba wao hawazoeleki. Kwa hiyo tunapomwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazazi kama haya, pia tuangalie yale ambayo aliyotufundisha. Leo katika hadhara hii tumesomewa Qur'an, na sijui kwa nini msomaji wa Qur'an wa leo katulia sana.
Katulia sana sana kweli kweli. Labda pengine ni kwa sababu ya rangi ya maiki au labda ni muda aliyoutumia. Nilikuwa naangalia muda wakati anasoma Qur'an, kasoma Qur'an kwa takriban dakika 7, lakini ile saa ile ya kukonyeza wanaita, wakati mwingine kwenye sifuri huwa kama ukitazama vibaya imeandikwa 8. Sasa mimi nikasoma zile dakika alizochukua, nikaona kama vile amechukua dakika 87, kumbe kachukua dakika 7 tu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante bwana, ilikuwa dakika 87.
Sallallahu ala Muhammad. Ilikuwa dakika 87. Haya, tunaendelea. Tunasema tukiendelea hivi tunaweza kumaliza. Wallahi tena. Yaani mapema mnaenda kulala. Mtume akasolea milango minne mpaka 10 na ngapi na kila kitu. Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, wakili Kilima cha Manjaro. Karibu Sheikh.
Karibu tafadhali. Sheikh Mlewa.
Assalamu